Kuelekea miaka 3 ya JPM Ikulu, ameahidi na ametekeleza.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga kupitia mipango ya serikali ya awamu ya tano, lakini kupitia azma ile kuu ya kuwa nchi ya uchumi wa kati na viwanda, jambo ambalo tumelifanya.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga na utekelezaji wa ilani ya CCM.
Maana huwezi kuwa nchi ya uchumi wa kati na viwanda kama usafiri wa anga na uwezo wa kiudhibiti wa sekta uko chini.
Uboreshaji wa elimu.
Na kufunga reda kama hizi sasa lazima uwe na chuo ambacho vinginevyo utajikuta unapeleka wataalamu wako nje ya nchi, gharama. Sio nataka wataalamu wetu wajifunze hapa, lakini tufundishe na wataalamu wa kimataifa hapa.
Usalama wa usafiri wa anga.
Huduma hizi za uongozaji ndege ili uweze kuzitoa, kwa maana uweze kuziongoza hizo ndege vizuri, lazima uwe na mitambo na mifumo ambayo itakuwezesha kufanya hivyo.
Ushupavu kwenye uongozaji wa ndege.
Hapa Tanzania tunazo sehemu kama 14 hivi, takriban 12 ambazo tuna relay station zetu. Ina maana anga letu sisi tunavyoongoza mpaka kwenye mipaka ya nchi yetu, tuna uhakika kwamba mawasiliano yetu yanafika.
Kwa yote haya na mengine mengi, fuatilia katika mfululizo wa vipindi maalum vya miaka 3 ya Rais John Pombe Magufuli Ikulu.